Tuishi kwa moyo mmoja na roho moja na kuumega mkate pamoja, iliyo chanzo cha umoja wetu. Na ndiyo sala kwa kweli alituombea Kristo katika Injili ya Yohane kabla ya kuteswa kwake, aliposema ili wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Kwa tunasali na kuomba kanisa liwe na umoja, tunasali na kuomba familia ziwe na umoja, tunasali na kuomba jamii yetu ya hapa Tanzania, ya hapa jimboni ya Arusha na ya ulimwengu mzima iwe ni jamii moja inayoongozwa na maneno hayo ya kuishi kwa pamoja kwa upendo, kwa moyo mmoja na roho moja, kwa kumega mkate. Ya pili, Jumapili ya leo ya huruma ya Mwenyezi Mungu, tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 20, tunaona Yesu anawatokea mitume wake mara mbili. Walikuwa pamoja na wafuasi wake wao watu wengine, na Maria na wenzao. Matendo haya yametokea katika somo hili la leo mara mbili. Amewatokea kadiri ya masimulizi haya Yohane, amewatokea siku ile baada ya kufufuka, na siku hiyo Tomaso hakuwa pamoja nao. Na Jumapili iliyofuata, siku ya kwanza baada ya Sabato, akawatokea tena na Tomaso akiwa pamoja nao. Kwa hivi mwinjili Yohane aliyeandika Injili hii, kujua kuiandika baada ya muda kidogo kanisa likiwa limeshaanza kuwainjili wengine, anatuonyesha kanuni na taratibu za kanisa la mwanzo ambalo lilianza kujitenga kutoka kwenye dini ya Kiyahudi na kwenda kwenye dini ya wafuasi wa Kristo. Na wafuasi hao wa Kristo walikutana siku ya ufufuko wa Bwana. Hawakutana siku ile walipotoka Misri, kwa sababu agano la kale limebadilishwa na agano jipya lililoletwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hivi siku ya makutano, siku ya kukutana ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, ambayo kitabu cha Ufunuo kinatueleza waliita siku ya Bwana, na ndiyo asili ya neno Dominika. Kwa sisi tunasema leo ni Dominika ya kwanza, leo ni Dominika ya pili, ni Jumapili inayoashiria ufufuko wa Bwana, ni Jumapili inayoadhimisha siku ya ufufuko wa Bwana. Na kwa hivi matukio haya mawili, Yesu kutokea kwao mara ya pili, anatuonyesha mapokeo na jamii ya Wakristo waliokwisha kubadilika kutoka agano la kale kwenda agano jipya. Na kwa hivi kiini na chanzo cha maadhimisho hayako tena kwenye mwana kondoo yule waliomchinja kule Misri kabla ya kutoka kuja nchi ya ahadi, bali ipo katika mwana kondoo aliyechinjwa msalabani siku ya Ijumaa Kuu na kufufuka siku ya kwanza ya juma, ili hicho ndiyo kiwe kiini cha maadhimisho yetu. Kwa hivyo wale wote wanaosumbua, sijui nini mnabadilisha, mnasali sijui siku ngapi, wako na wengine wanasema sijui wanaweza wakasema ufufuko wa Kristo ndio dira ya maisha ya Mkristo, ndio dira ya maisha ya mfuasi wa Mwenyezi Mungu, na kwa kweli ndio dira ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tunasali siku ya Jumapili kwa sababu Yesu amewatokea baada ya ufufuko wake. Lakini kule walikuwa wanakutana wanafanya nini? Kule walipokuwa wanakutana, tumesikia katika somo la kwanza, walikuwa wanasali, walikuwa wanagawiana mali, wanaweka mali pamoja, lakini walimega mkate nyumba kwa nyumba. Kwa hivi siku ya Jumapili haikuwa tu kukutana wao kwa wao, bali ilikuwa ni siku ya kukutana na Yesu wa Ekaristi. Na kwa hivi kuja kwetu kanisani siku za Jumapili, tunakuja siku za Jumapili na siku nyingine kwa ajili ya misa, si tu kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, kumbuka siku ya Bwana uitakase, alafu tukaondoka bila kutakasika, bali ni kwa kuwa tunakuja kukutana na Yesu wa Ekaristi Takatifu, tumpokee, tuweze kumla awe sehemu ya maisha yetu, tuweze kugandana naye. Maneno haya yanayotoka kwa mwinjili Yohana yatusaidie kuona vema kwamba sisi tunaokuja kukutana na Yesu siku ya Jumapili, hasa siku ya Jumapili ndio siku ya lazima kisheria. Kama ninakuja kanisani halafu ninaondoka pasipo kupokea Ekaristi, tufikiri mara mbili.
Badilisha nikafanana naye, nikitoka kanisani niende kwenye familia yangu, niende kwenye biashara yangu, niende kazini kwangu, niende kokote nitakapoenda, nikafanane na Yesu katika mwenendo wa maisha yangu, maneno yangu na matendo yangu. Na hicho ndicho kitakachobadilisha sura ya ulimwengu na kuifanya iwe ni sura inayoongozwa na Kristo mfufuka. Tutafakari siku hii ya leo kwamba siku kama hii ya leo kila mmoja wetu akifika kanisani afanye jitihada na bidii ya kumpokea Yesu wa Ekaristi, ili Yesu huyo mfufuka aweze kutufanya kuwa kama yeye, tuweze kuleta umoja, tuweze kuleta mshikamano na tuweze kuweka mshikamano na msamaha wa kweli. Na ndiyo maana sehemu ya tatu ya tafakari ya Jumapili ya leo iliyo hasa huruma ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Yesu alipowatokea, tunafahamu waliishi kwa hofu. Mara nyingi tumefikiri kwamba hofu yao ilikuwa tu ni dhidi ya Wayahudi. Kwa kweli ile Ijumaa Kuu hofu ilikuwa walienda kujifungia kwa sababu ya kuogopa Wayahudi wasije wakakamatwa na wenyewe wakafungwa au wakafanywa kama Yesu. Lakini kuna hofu nyingine iliwapata, hasa zilipoanza kuja taarifa kwamba amefufuka. Najua wakati Yesu anateswa, maandiko yanasema walimfuata Yesu kwa mbali, na wengine wakina Petro alisema, toka mwanamke, simjui huyu. Unajua mtu ambaye ni rafiki yako, ambaye mnakula wote nyama kutoka mdogo wako, mnakula ubushahidi mahali popote, kila siku mnakutana hapa Ngarenaro, mnasali, mnafanya nini, mnakutana, mko marafiki, mnafanya kazi pamoja, shughuli zote mmejua ni marafiki. Alafu ikatokea sintofahamu ya aina fulani ya kijamii, alafu pembeni akaenda akakusaliti, alafu na wewe ukaweka tiki kwamba auawe kwa moyo ki aina fulani, alafu mko majirani, alafu baada ya kuwa amekufa, zinapita siku tatu, yule ambaye una uhakika alikuona wakati unamsaliti, alafu naambiwa amefufuka na atakuja kuishi jirani yako. Unaenda kujificha wapi? Wewe uso wako ukikuta na teremka huku kwenda Kilombero, wewe unaamua kwenda soko kuu, kwa sababu unajua huyu nikikutana naye anasema hivi, kumbe ulikuwa unasema ni rafiki yangu. Kumbe hofu yao haikuwa tu kwamba wanaogopa Wayahudi, lakini baada ya kusikia Yesu amefufuka wakasema oh. Walijua kwa kufikiri kama wanadamu, Yesu atakapofika cha kwanza kuuliza, atamuita Petro. Hivi Petro, wewe ulishasema kwamba wewe utanisaliti utaenda nami mpaka ilikuwaje siku ile kwenda ulimwambia yule mwanamke kwamba sikufahamu wewe? Wakawa na wasiwasi. Wakina Tomaso ndio kabisa walikuwa wameshaondoka na kuondoka, twende tukakae. Na wengine wengi kidogo, wakina Yohana kidogo walienda pale, na wenyewe walikuwa msalabani huku kwa chini kidogo, kwa sababu ya mapenzi kwa Mama Bikira Maria. Kwa waliogopa pia ufufuko wa Yesu. Na ndiyo maana Yesu anapofufuka, milango ikiwa imefungwa, hakuna mahali tulipoambiwa aligonga mlango akamfungulia, mara pa akatokelezea katikati yao. Na alipotokelezea katikati yao, badala ya kwenda kuanza kuambia wewe Charles umenisaliti hiki, akafika mle ndani akasema, amani iwe kwenu. Msamaha usiokuwa na masharti, msamaha usioangalia ni nini kilichofanyika, msamaha unaotokana na huruma. Na ndio Ambayo mapadri wenye madaraja katika kanisa wanaifanya kwa ajili ya Yesu, lakini anatutuma sisi sote kutokutembea tena na kuzunguka na visasi katika maisha yetu, kwa maana kwamba kama yupo ambaye sijamsamehe, Mwenyezi Mungu anatuambia ametutupia Roho Mtakatifu. Wale watafsiri wa maandiko matakatifu wanatuambia haya ni kuumbwa upya, kama vile Yesu Mungu alivyotuumba mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo, akatupulizia pumzi ya uhai na baadaye tukaanguka kule bustanini. Yesu anatuumba upya ili tupeleke kwa watu wote neno la pokeeni msamaha wa Mwenyezi Mungu, pokeeni amani, muwe na amani, msamaha usiokuwa na masharti. Sharti lake ni sisi kuupokea. Kwa hivyo ndugu zangu, ni Jumapili ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ni Jumapili ambayo sakramenti ya kitubio iliwekwa. Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo ya Bwana, Dominika, nisipokuwa na roho safi sitaweza kukutana na Yesu. Nitaendelea kuwa na wasiwasi, nitaendelea kuwa na mashaka kwamba sijapata msamaha. Na ndio maana baada ya maungamo padri anatuambia dhambi zako zimesamehewa, nenda na amani ya Kristo. Ni maneno haya haya ambayo Kristo aliwaambia wale waliokuwa na hofu, waliokuwa na wasiwasi, akawapatia haya. Lakini kwetu sisi ndugu zanguni, wale wote ambao tumejaza tumabegi tudogo tudogo twa kutokusamehe, Yesu angeliweza kuja akaacha kuwasamehe, akaanza kuwapiga vibakora kama alivyokuwa anawapiga kule waliokuwa wanachafua hekalu lake, lakini alifika yote yakafutika, akasema amani iwe kwenu. Kwenye kitabu kimoja cha Mahubiri wametaja mfano wa baba na mwana waliokosana. Walikosana kwa muda mrefu na hata wakawa hawaongei. Baada ya kukaa wakiwa hawaongei, yule baba mtoto aliamua kukimbia nyumbani, akaenda mbali, akaenda kutafuta, maana aliona kama amekosana mno na baba yake. Baada ya kukaa huko kwa siku nyingi, baba naye baada ya kuona mtoto wake haonekani na ametoka nyumbani bila kuaga, mtoto yule aliitwa Piko. Alizunguka kwa ndugu, kwa jamaa, kwenye biashara, kila mahali alipofikiri mwanaye ameenda, hakumuona. Na mwisho akapata wazo, akasema labda nitangaze kwamba nimtafute mwanangu. Kwa hiyo akaandika kwenye gazeti lililokuwa linasomwa sana miaka hiyo, akamwambia, mpendwa Piko, naomba tukutane. Akataja kanisa na watu wakaweza kusema Ngarenaro kwenye groto kanisani saa 7 mchana tarehe hiyo. Akamwambia yote yamesamehewa na kupenda sana. Akamalizia baba yako. Siku ya tarehe hiyo inaonekana kumbe wako wengi waliokuwa wamezunguka wanatafuta baba zao ambao walikosana na kina wakajitokeza watu zaidi ya 15 wanaokuja kufikiri huyu ndio baba yao, na mtoto wake naye akawepo. Na maneno haya tunayachukua kama mfano kwa sababu sisi pia Mwenyezi Mungu anatualika tukutane naye Ngarenaro hapa kanisani, kwa kuwa yote yamesamehewa. Anatupenda sana. Na sisi tukitoka hapa tukafanye hivyo hivyo. Amesema pokeeni Roho Mtakatifu wowote utakaowaondolea, na sisi tukafanye hivyo hivyo. Kwa hiyo kama una mtu ambaye umembeba kwenye kibegi miaka nenda rudi, mwingine umembeba kwenye fundo la kanga, mwingine umemjaribu kumvalia sijui shati huko nyuma imeandikwa I hate you, mwingine umemvalia sijui kitu gani, mwingine umemnunia, umemnyoshea mdomo mrefu, hao wote leo ukawaambie yote yamesamehewa na kupenda sana. Ndio mwaliko wa Mwenyezi Mungu. Tusali na kuomba Jumapili ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ambapo sote